Sasa leo nakuua.
Usiniue. Samahani ndugu yangu, nilikuwa namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Mapolo, si unamjua? Kumbukumbu yangu nikiangalia kama alikuwa anaishi mitaa hii, si ndio ile nyumba ameibomoa ile pale? Maana ni muda mrefu umepita. Nimetoka huko nilikuwa na miaka 3. Wewe fikiria miaka 3 mpaka sasa hivi nilikuwa
Mimi nakushangaa sana mlugaluga anachokiongea ujue. Unamzungumzia mzee Mapolo kafa miaka 2 iliyopita nyuma.
Yarawe, yarawe.
Na usichokijua ni kwamba hata wewe sehemu yenyewe unayozungumzia tayari pashauri.
Jamani, ni nani aliyefanya ujinga kama huo?
Sasa mtu kafa hapa na madeni kibao. Unategemea nini kinafuata? Watu wameuza wamegawana hela.
Jamani, ndugu yangu, yaani nilikotoka kule kwenyewe majanga tupu. Nikasema niende kwa babu yangu mimi nikatulie huku nako tena, kumbe babu aishafariki. Jamani, hapo amepauza, mimi nitakwenda wapi sasa? Ndugu yangu mimi nitakwenda wapi? Na nauli yote nimemaliza. Nitarudije Mwanza mimi? Ah, jamani,
Sema sikia. Kwa hapa geto na kama mwenyewe tutakuwa tunasikilizia hapo usiwaze.
unasema kweli ndugu yangu?
Kama kawaida hapo wenyewe haina kufagilia nani, unajua. Ile inaingia mitikasi na kimbiza nini, nikipata tunakula, nikikosa baridi. Unajua.
Nashukuru ndugu yangu, yaani umenisaidia kweli.
Sema usilete mapepe, sema na kijiji. Sio ndo tunakijua bwana. Wa shari zipo kibao, mimi ndo
Samahani kwanza, unaitwa nani ndugu yangu?
mimi ndo msela selengo.
Jomba Selengo, hapo na karoho kazuri. Mungu atakujalia sawa.
Baridi zama ndani.
Nyinyi vilembo. Hey, oi. Nyinyi. Mambo zenu?
Poa.
Mko good?
Ndiyo, tuko good.
Naona mko bien. Mimi nilikuwa pale nimetulia. Mmepita naona. Kasema vimalikie hivi vinaenda wapi? Samahani dadangu, nilikuwa naomba kidogo niongee na mwenzio. Au njoo hapa kidogo tutete. Ujue nini dadangu? Mimi mwenzio nimetokea kukupenda. Yaani ulivyopita pale tu nikaangalia kashepu kako ulikuwa nakatikisa hivi. Kwacha kwacha. Mimi nikasema hii jamaa hii kama kiaka kanaenda wapi? Kisema kweli dadangu, mimi nimetokea kukupenda. Na siwezi kupepesa macho wala kuficha ficha ukweli wa moyo wangu. Ujue msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, si ndio hivyo wanasemaga? Na jambo lingine usilolijua dadangu, mimi ni mgeni hapa kijijini hapa. Nimetokea Mwanza. Yaani ukinikubalia tu tunakwenda zetu kule Mwanza. Kuna ziwa, tutakuwa tunaogelea, tunakula misato. Kama unasikia kaziwa Victoria liko kule Mwanza. Na usije ukasema eti Mwanza Wasukuma wanakaa, watu wanasema Wasukuma wa shamba. Wasukuma sio wa shamba, unaona maunyang'weza. Eh?
Cheki hili liunyang'wezi hili. Tunajua kutupia maunyang'wezi yote. Yaani hawachacha haya. Hili nimenunua 150,000. Alafu siwezi hata kujisifia. Eti dadangu hilo nalo la kujisifia. Yaani unakuta watu wengine kitu kidogo tu wanajisifia, oh, mimi navaa brand, navaa vitu vya bei ghali. Hilo nalo la kujisifia dadangu. Angalia hiki kidute hiki. Hiki kidute hiki mimi nimekinunua 50,000 cash. Na siwezi kujisifia. Yaani bwana, miwani hii hapa sasa 200,000. Hey, mimi dadangu siwezi kujisifia na siwezi kukwambia kwamba nimenunua bei gani. Siwezi kukwambia. Hili tundo sasa 70,000 cash na siwezi kukwambia nimenunua 70,000. Umeona dadangu?
Kwa muda wote naona umenisimamisha, basi nenda kwenye point kakaangu.
Ina maana tangu nimeanza kupwapwacha hapa kama naongea peke yangu tu hujaelewa hata moja. Ah, jambo lingine usilolijua sasa. Unaiona lile Radio Free lile. Yaani sisi nyumbani kwetu Mwanza pale, Radio Free liko hapa, sisi hapa. Alafu baba mdogo ndo anafanya kazi mle. Alinilazimisha mimi nikafanye kazi mle. Nikamwambia masuala ya kuongea ongea kwenye maredio siwezi. Wakanipembeleza, ujue wewe Manya Kento ulivyo tu unavyosuka sukaka na nini mamuonekano yako. Ukija hapa Radio Free utakuwa unyamwezi. Nikamwambia hakuna cha unyamwezi. Unafikiri ningekuonea wapi ningekaa kule? Sasa sikia dadangu, mimi hapa nilikuwa nataka tu niachie mawasiliano yako. Mambo mengi tutaongea, tutayajenga, au unasemaje?
Sawa.
Hey, toa namba, namba sio sababu. Wanasemaga habari yako ndo mwanzo wa kujuana. Sio watuleni. Aibibu. Sawa, sisimu nao hapo. Inaita. Basi poa dada yangu, basi tutaongea basi.
Sawa. Maana wanasemaga kataa maneno usikatae yote. Nitakuja.
Haya, poa.
Ndiyo.
Kwa ni mwanangu mazingira sio mengi ile nini, ngoja kwanza nikupangilie mwanangu, japokuwa ile hata mjumbe bado mimi sijaenda kwa mjumbe.
Yule ametoka pande zipi dao?
Toka Mwanza huko mwanangu, sema niko na ile mwanangu, sija kaja kutokea noma umbichi mwanangu, umelala usiku ile mara tamu toka kata moto kaja kuwa noma, si unajua.
Na hiyo cha muhimu mwanangu. Unajua lazima uende kwa mjumbe kwanza ukamzingatie. Ukampangilie mjumbe alafu ndio naishi naye. Kwa sababu unajua anaweza katokea chochote cha kutokea, mambo akawa mengi.
Mwanangu ndio maana nikakuita kwanza nikupe taarifa mwanangu, japokuwa kwa mjumbe bado sijaenda, si unajua sasa.
Sasa. Kwa hiyo yuko wapi mtu mwenyewe sasa?
Ah mwanangu, yani umeona ile mluga lugha. Ah mwanangu, jamaa anapenda kuzula sio noma. Yaani mtaani kote anasangalai huko yani, si unajua ile mchizi ile katoka huko.
Ah.
Eh, hapo wenyewe yupo.
Kwa hiyo yuko mtaani.
Oh, yupo kwa na zulula zake huko mwanangu, yani noma tu mtu mzima.
Fresh mwanangu, hata mimi naweza nikatinga nini nikaja kuonana naye.
Baridi poa hapo wenyewe mwanangu, hapo wenyewe mbona safi.
Kwa mimi naingia hivi basi.
Poa poa mwanangu wangu.
Kai mwanangu,
Be shangazi.
ule muda wa kukabidhi mikoba ya familia umeshafika, na siku ya kukabidhi hii mikoba ni Jumatano saa 9 kamili, muda wa jua kali.
Hapana shangazi. Mi siwezi kuchukua hivyo vitu. Kwanza mi bado mdogo, naanzaje kumiliki vitu vikubwa kama hivyo?
Usiniambie siwezi. Unaweza uwezi, inabidi uweze. Ukikataa kuibeba hii mikoba, basi tambua ya kwamba Itakuwa unatokewa na mambo mazito kila wakati.
Hapana shangazi, kiukweli mimi siwezi.
We! Koma. Tena ishie hapo hapo. Una udogo gani wewe? Unataka ukua ukueje? Sasa ndio umeshakuwa. Na leo ndo nakukabidhi ukubwa. Utake usitake, hii mikoba utaibeba.
Wajua anacheka nini? Kuna mtu alisema eti Manyekento hawezi kupata mtoto mzuri. Yaani ndo anasema ananichekesha. Alisema sipati mtoto mzuri, huyu nani? Nashukuru sana kunikubalia. Yaani mimi sasa nitakupenda, nitakulinda. Yaani sitaki hata uchomwe mwiba. Mfano tu unatembea kimwiba kikikuchoma, mimi nakutoa na meno nakulambalamba pale kwenye kidonda.
Unajua nini? Nakuomba usisikilize maneno ya watu, na hili sio ombi, ni lazima. Yaani usije ukasikiliza maneno ya watu, maana sisi pale familia yetu hapa kijijini hamna mtu anayetupenda hata mmoja. Yaani hatupendwi na wanakijiji wote. Nikuelezeje yani?
Asa unahisi mimi naanzaje kusikiliza maneno ya watu? Ni nani kwa nitamsikilizia wapi? He, wenzio masikio yote nishaziba kwako wewe, macho yote hayaoni. Wenzio naona mafocus focus tu mbele.
Ndio hivyo, mimi nakuomba na naomba uniahidi kwanza kama utasikiliza maneno yao.
Niamini mimi, yaani simsikilizi mtu yoyote.
Sawa.
Yaani lazima watu wakuchukia, wanakuonea wivu uzuri wako. Ujue
Hamna bwana, usiseme hivyo.
ni kweli siku zote unaambiwa, yani mtu hawezi kutupia mawe ukiwa hauna matunda. Wewe ulishai kumuona mtu eti anaenda tu kupopoa mawe kwenye mwarobaini, oh, anarusha, labda kuna kunguru kanasa mle, lakini bila chochote hawezi kupopoa mawe. Kwa hiyo usiwasikilize watu wako wanasema oh, si watu si wanatusema sema si na nini, msimsikilize mtu. Yaani mimi natamani hata limoyo langu nilinyofoe nikubandike wewe.
Yaani wewe una maneno wewe. Alafu wewe
Mimi nibaki tu na likiwiliwili, yani lilikuwa linayumba yumba hivi linaelea elea kama yale mazombi unakuwa unaniendesha kwa remote. Wa.
Oya Msela Selengo. Nimekutana na mshikaji wako mwanangu yule mrugaruga yule. Yupo na kile kibinti mwanangu namuita Kai sijui. Yeah. Alafu kama unavyomjua shangazi yake hapa mtaani. Sio poa mwanangu. Kwa hiyo cha kufanya kaa chini yule mshikaji wako mwelekeze. Mama kukwambia hivi kama mwanangu yani. Chochote kikitokea sio kasema sijakutonya.
Jua atakuja kuniletea matatizo ujue wewe. Ngoja nikaseme naye.
Unajua nini Selengo? Mimi siku hiyo ndo maana nimekuja na koti kubwa, nikajua na huku kuna baridi kama Mwanza. Kweli kumbe pwani kuna joto. Yaani muda wote mimi navua shati tunajipepea, lakini Mwanza hata jua liwake kiasi gani hauwezi ukakaa kifua wazi.
Wasikie mlugaluga. Kwa mimi nimekuita hapa, mimi na jambo moja tu nataka nikupange, sio unakaa unaboboja boboja vitu ambavyo havina maana. Oa yule demu ambao unamfuatilia yule pale noma. Yaani ile familia mwanangu yani noma, hapa kijiji kizima hamna sio ile pale familia. Yaani mpaka sasa hivi ninapokuelekeza, mimi sina baba sina mama. Yule mama tayari kashadedisha kitambo yani. Alafu mwanangu sisi tunakuja tunakuelekeza watu wazima wa Kongo kwenye kijiji, unakuja unaongea habari zako si za baridi sijui nini. Oa wewe vipi mlugaluga?
Jua tu atakwambia, maana hata jamaa aliniambia oh, wanatuonea yaani hapa mimi wananichukia, Kumbe ni kweli. Unajua nini Selenko? Yaani wewe acha waongee, hata waongee kiasi gani, acha wakuletee tu umbea. Mimi nakwambia yani hapa kijijini kama ni kwenye ngumi, mchezo wa ngumi, nimeyapiga KO. Sikuwa namiliki pisikali. Wewe unahisi kutoka Mwanza kuja kumiliki pisikali, unafikiri wenyewe watapenda watu vijana wa hapo? Lazima wachukie. Ataongea sana. Yaani mimi hata wasemeji nishaziba masikio Selenko.
Unaongea nini bwana, mimi sikuelewi. Oh, mimi sina konta hapa mtaani, mimi ndo nimekukaribisha, si ndio? Wewe unatakiwa unisikize mimi nakupa mifumo yangu. So unakuja mwanangu unapindisha pindisha itikadi sizo. Mimi nishakuelekeza mazingira ya huyu mtu sio, huyu mtu pita naye. Sio dakika mwisho unakuja na mwenge yako kama tuko mwenge hapa. Hata sikia mimi si ndo konta na mimi ndo nimekupokea hapa. Mimi nakuelekeza ile familia achana nayo. Hasa ukijifanya mbishi kitakachokukuta usinishirikishe. Mshamba wewe.
Kumbe ni muoga, alafu unafuatilia vitu ambavyo usivyovijua. Na inaonekana wewe ni mgeni hapa kijijini. Usichokijua, kijiji kina wenyewe na wenyewe ndio sisi.
Sasa mimi nimewakosea nini jamani eh?
Alafu wewe ni mtoto mdogo sana, inaonekana hata kwenu hujaaga. Sasa nakuonya, achana na kumfuatilia binti yangu, na kama utaendelea, sidhani kama jua la saa 12 kesho utaliona.
Jamani. Jamani usinifanyie hivyo mimi jamani, kweli naaga dunia. Mimi nakufa kweli jamani, saa 9.
Wewe ofisa vipi?
Mjomba Selenko. Ushai kuona machawi mchana kweupe? Nimekutana na limama kule lichawi lina manguo meusi, mamisalaba mekundu, limenitisha. Kijijini kwetu kuna machawi hivi.
Kamlugaluga vipi wewe, unaongea nini mbona sikuelewi wewe?
Yaani mimi kinachoniogopesha limenipa muda mchache. Jamani, mimi kweli naaga dunia. Nimeniambia mpaka saa 10 mimi na dedi. Kidemu chenyewe mama sija akizakamua. Jamani.
Sema unajua unazingua sana. Mimi si nikwambia mwanangu ile familia noma ile. Nilikwambia yule dogo usimfuatilie lakini bado nakuamisha. Simuona sana nitakuleta matatizo.
Selenko, fanya jambo basi kama bibi ya broker kama broker hata asiniue.
Sema baridi wewe, acha mapepe, ingia ndani, mimi nitasema naye. Sababu naona sasa hivi ile kashaanzisha vurugu machi. Kwa hiyo
Selenko, fanya hivyo, masaa mabaki machache.
zama ndani.